Nasikia hapa kuna message inasema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watoto walio mtaani ambao ni homeless, yaani watoto wa mtaani, na hao tunawasaidiaje? Mtendaji wa kata na mtendaji wetu wa mtaa, hao nenda mkawaangalie kwa pamoja. Sisi hapa tunazungumza habari ya halmashauri, tunazungumza habari ya manispaa. Mnisikize vizuri, hata kama haiko katika bajeti zako, una watoto tu wamezagaa, hawana baba, hawana mama, hawana nani, wamezagaa mtaani. Mimi mkuu wa mkoa nasema it is my judgment kwamba watoto wa sampuli hiyo baba yao na mama yao ni halmashauri za wilaya, ni halmashauri ya manispaa. Full stop. Wala mtu asiniulize kitu chochote, mniangalie macho yangu, midomo hamtaiona kwa sababu nimevaa barakoa. Ukienda mahali umekuta kundi hili sasa linaleta athari kubwa, hatujui tumuulize nani. Tafuta kwanza shangazi yake ni nani, mjomba wake ni nani, tafuta wale watu wa karibu ambao unajua kwamba wao wanahusika na huyu mtoto moja kwa moja, kwa sababu mtoto kazaliwa na baba na mama, mama yake atakuwa ni nani? Hiyo ni kazi ya mtendaji wetu unayezungumza hapa. Wewe kazi yako ni kutrace. Umetafuta wewe, umetafuta, umetafuta, umeshindwa kabisa kujua huyu mtoto katoka wapi. Baba yake na mama yake ni halmashauri ya manispaa, ni halmashauri zetu za wilaya. Full stop. Tuelewane kabisa hapa. Eneo pekee ambalo unaweza kutumia hela za halmashauri, mtu akakuuliza kwa nini umetumia hivi na hutapata mgogoro na mimi, ni kama umetumia hela kwa ajili ya makundi kama haya. Hawa wengine wote nitakuuliza nani alikuruhusu, ilikuwa kwenye budget item ipi? Lakini umezunguka, umezunguka, kwa sababu huyu naye tusipoangalia namna ya kumanage katika sura hii tulionayo sasa hivi, hao watoto wanaweza kawa ni chanzo cha tatizo, kwa sababu wao watazagaa tu ule. Sasa najua watu wengine wanaweza, okay, kama ni hivyo mkuu, ngoja niachie na hawa kwangu. Thubutu. Usije ukafikiri itakuwa rahisi namna hiyo. Hakuna mtoto pale kijijini, kama mko makini kabisa, nasema pale mtaani, pale kwenye kitongoji, kama mko makini mtajua tu baba yake huyu hapa, mama yake huyu hapa. Kama amehamia Singida, tutamfuata huko alikokwenda, tutamwambia ni wajibu wako kuangalia mtoto. Imeshindikana, hakupatikana kabisa, hatuna. Mimi nasema I stand to be corrected, mtanisaisha, nitakwambia nisemeje sasa, nani nitaka kwa na ninaweza kukupa mfano. Mimi nafahamu mashirika mengi sana ya dini yaliyoko katika mkoa wetu wa Tabora, Waislamu kwa Wakristo, ambao wanalea watoto wa sampuli hii. Kama hao wanaweza kufanya hivyo, kama development partners wetu, sisi kama serikali tunafanya nini? Vitafute hivyo vikundi, vitafute ujue watoto hao wako mtaani. Saa hizi tuko kwenye vita kubwa ya kupambana na corona. Hao watoto wanaweza kawa ni chanzo cha tatizo hapa, ukashangaa tumewaacha. Juzi tumeita walemavu hapa, walemavu wamepanda ngazi hapa, ilibidi wengine wakawasaidia kupanda ngazi, kwa sababu ukumbi tuliokuwa nao wenye kukidhi haja hiyo inazungumzwa ni huu. Wakatuambia nao tumejua wanachosema. Kwa hiyo mtendaji unaondoka hapa ujielekeze kwenye hilo kundi.